Nchi ya Sudan kumekuwa na machafuko ambapo jeshi la Sudan limekuwa likipigana na jeshi saidizi, naweza nikaliita hivyo, la Sudan ambalo ndio hilo linaitwa Rapid Support Army. Kwa hiyo wamekuwa katika mapigano tangu tarehe hiyo 15 mpaka mchana huu walikuwa bado wakipigana, na hii ni hali ambayo nchi mbalimbali ikiwepo Tanzania, na ikiwa Tanzania kama mjumbe wa Baraza la Amani la Afrika tumelaani. Lakini kulaani tu haitoshi, pia tumetoa wito kwamba waweze kusitisha mapigano hayo kwa haraka na waweze kutumia njia za amani, kwa sababu vita haimnufaishi mtu yoyote. Anayepigana ataathirika, na wale ambao anawapigania kama anawapigania na wenyewe wanaathirika. Kwa hiyo tuna imani kwamba watatusikiliza, lakini katika vita wanaoathirika zaidi si wapiganaji, wanaoathirika zaidi ni raia wa kawaida. Na katika vita hii imekuwa na ngumu kidogo kwa raia, kwa sababu hakujawa na mazingira yanayohakikisha kwamba kuna mahitaji ya kibinadamu. Hata raia akitaka kuondoka hawezi kuondoka, hakuwa anaweza kuondoka. Kwa hiyo hilo pia tumelisisitiza sana, hususan Tanzania, katika mazungumzo ambayo tumekuwa tukifanya na wenzetu wote katika hii jitihada za pamoja, tumesisitiza sana kwamba lazima upatikane wa mwanya wa kuhakikisha kwamba raia wote wanapata mahitaji yao ya kibinadamu, lakini pia wanaweza kuondoka, kwa neno la kitaalamu kwamba kuwe na hiyo safe passage. Kwa hiyo nipende tu kwanza kuwapa taarifa ambayo inaridhisha kwamba kutokana na juhudi hizi jioni hii tayari kumesha kuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano kwa masaa 24 ili kuwezesha sasa hiyo safe passage. Wanaotaka kuondoka waweze kuondoka, nchi zao zinapofanya taratibu, taasisi zao zinazofanya taratibu waweze kuondoka, lakini muhimu hata wale wanaobaki wapate zile huduma za kibinadamu. Anaweza kwenda dukani, anaweza kwenda hospitali, wakapata hizo huduma za kibinadamu. Kwa hiyo ni sisi kama Tanzania tunao raia wetu kule, kama mnavyofahamu, wengi ni wanafunzi. Tunao wanafunzi 171, lakini kwa ujumla wake wa Tanzania tulionao kule ni 210. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia hii hali sasa. Kama mapigano yatasitishwa, pengine hakuna sababu ya raia wetu kuondoka, wanaweza wakabaki kule kule wakaendelea na shughuli zao. Kikubwa ambacho tutaendelea kufanya kazi na wenzetu ni kuhakikisha kwamba kweli tunalolipigania kwamba mapigano yasitishwe, wakae mezani, wajadiliane. Tutaendelea kulipigania hilo wakati tukiangalia uhalisia sasa uko namna gani kule, na tunafanyaje kuhakikisha kama nchi tunalinda usalama wa raia wetu. Ni utamaduni wa Tanzania kuchangia katika kuhakikisha kwamba kuna amani katika Afrika, lakini pia katika dunia. Umeona tukiwa tumekuwa tukishiriki hata kwenye misheni mbalimbali za amani, na tumekuwa tukitoa hata hiyo misaada ya kibinadamu. Kwa hiyo pale patakapohitajika, pia Tanzania itakuwa tayari kushirikiana na wengine kuona tunaweza kusaidia namna gani.